Kwenda ukafungua kanisa yako.
Get ready, get ready.
Only Sundays ndio mnakuja kujaza matumbo hapa. Waganga hawa, tokeni mwende.
Tena Apostle, sijui kama ulisikia karibu kiwanja yetu ya ndege iende.
Ah, nyinyi mnang'ang'ana kiwanja ya ndege na hata hamjaenda huko. Mnasema kiwanja imeuzwa na hata hamjakanyaga airport.
Kwani hautaki tutetee mali yetu?
Wachana na ujinga.
Komanda Jemo, hii Januari imekuwa tough hadi nimeogopa kuface watu bana.
Eh, Angalia huku wewe.
Maina, zile special seats huwa hapa mbele zilienda wapi tena?
Special seat.
Hizo ndio naulizia. Where are they? Nataka kuziona saa hii.
Hakuna.
Jemo, leo sina mambo mingi, so tusipelekane hiyo side. Wewe jibu swali nauliza, tumalize hii maneno haraka.
Hakuna special seat hapa kutoka leo.
Sasa ukificha viketi unamaanisha tukikuja hapa service tutashinda tumesimama hivyo?
Kwenda ukafungua kanisa yako.
Photo, no be juju be that.
Kusema tu ukweli, mimi sitarajii matamshi kama hayo kutoka kwako.
Only Sundays ndio mnakuja kujaza matumbo hapa.
Kwani Maina, siku ya Sabato ni gani kama sio kiburi na kusumbua?
Waganga hawa, tokeni mwende.
Hata hatukuwa na ubaya, imagine, ilikuwa tu tujue mali ya kanisa umepeleka wapi ndio tuweze kuketi service ikiendelea.
Hizi viti nitaziondoa Jumapili zote, mtakaa hakuna kiti.
Walai, kama hiyo sio madharau na majivuno itaitwa aje? 'Cause si umekuja sana leo.
Hamwezi kuwa tu mnakuja hapa kujaza matumbo mbele. Waongo.
Look at my face. Like I could have killed a lot of people.
Nilikukataza usifanye hivyo 'cause saa hii hata watoto wanatazama TV na hiyo matamshi yako haitakuwa example poa.
Nimewafukuza kwa hii kanisa, mtoke mwende.
Sasa ni kwa nini utufukuze wakati hata wewe unajua tunakuhitaji sana utupatie mwelekeo wa maisha?
I don't like to see you. Nyinyi ni magehansi.
Look at this.
You are bringing downfall.
Apostle, usiendelee na hiyo matamshi yako, inatuweka mahali pabaya sana kiroho.
Only Sundays ndio mnaweza mkaja hapa. Only Sundays ndio mnaweza mkaja hapa kuniwekea matumbo hapa na tusuti.
Yes, of course.
Maina, wewe tuambie kama hautaki suti zetu, tunaweza kuja na vinyasa, labda utafurahia.
Sunday don't come here. Don't come. Nikikupigia simu niende kaburini.
Imagine hata hii story yote umeleta ni out of topic. Si tuliuliza tu viti za ushers ziko wapi?
Hizo viti naweza nikajenga nazo.
Apostle, umetucriticize vya kutosha, mbona exaggeration na ilikuwa tu simple story?
Sababu nimekufundisha na haukusikiliza. Walk out of my spirit.
Hapo hata ukuja na mshahara usijidanganye ati utafaulu kututoa. Tuko na wewe hadi mwisho.
I command you to go.
No.
I command, ninawaamurisha mwende.
Bwago. No.
Muigiwe na kitu mtoke. I command you to get out of my ministry. Na watupia toka. Na ninaita wengine wanafunzi, occupy those empty seat.
To be precise, Apostle, mbona ufike kwa uamuzi kama huo walai?
I'm feeling pain.
How can that be my fault, Apostle? Kila mtu hapa ako na pain zake, so wewe usilete makosa yako kwa church members.
Kama ungekuwa advisable, ungenitia moyo. Sasa sina moyo na wewe.
Apostle, hakuna venye tutakuwa pamoja all this time then unikane virahisi hivyo, tutasumbuana sana.
Juzi amekuja hapa, hata salamu hawezi kuja kuniletea.
Heri hata mimi tunaongea saa hii. Ule rafiki wako wa Mombasa alipotelea wapi? Mbona usilaumu yeye?
Na nimwombea huku akiwa na pressure na takataka zote.
Kumbe hata heri sisi wa huku Amerika tunakutembelea at least.
Wale mko Amerika, ukija hapa usije tu na siku za kutangatanga peke yake.
Continue.
Njoo hapa na uje na siku za kufanya ibada, ndio upate promotion nyingine ya 2025.
Unajua venye umetuongelesha leo hata imetuogopesha kukukaribia next time.
Si lazima hapa kwangu mimi.
Apostle, hapo itakuwa ngumu kiasi cause kila mtu kuna mahali amezoea bana.
Na si wewe ulikaa kwangu?
Ya, nilikaakaa na wewe hiyo wakati ulikuwa mtulivu at least, si kama saa hii.
How many years?
Tulikaa almost 2 years na nilienjoy sana.
2 years.
Kabisa, hata nilikuwa nimeamua tukae for over 5 years but nikaamua kuchange environment.
Tukatoka usiku.
Masaa siyo hoja, ni vile tu niliamua kusonga ndio at least nipambane na life kama youths wenzangu.
Ukaenda Kawangware, ukaenda kwa nani?
Niliendanga kwa Kamau tukakaakaa, nikaona anaweza nifunza kukula jaba.
What are you saying?
Anaweza nifunza kukula jaba.
Stupid. Get to know each other with
Ikabidi nitoroke tena.
All of a sudden akapotea.
Mwanaume inafaa hivyo bana.
God forbid.
Anyway, siku hizi kama ako wapi? 'Cause hasikiki hata kwa area.
Amepotea, ameenda karibu Kericho, karibu Amerika.
My God.
Wow, kama alibahatika kufika Amerika si ameomoka ile serious.
Ah, si Amerika, Kawangware.
What? What did you say?
Si Amerika.
Sasa si unisaidie na contact zake nimpigie simu at least tujuliane hali.
Wewe ni Mkamba?
Wewe wacha siasa bana, kwani siku hizi amesahau Kiswahili ama?
Si unamuuliza kwa Kikamba, mwe inakwiki hata.
Hold it, hold it.
Sasa hiyo Maina nitaijua aje ndio tuelewane haraka 'cause hakuna time ya kuwaste.
Kwa nini huwezi kuuliza huyu Mungu maswali?
Alikuambia yeye anajua Kikamba.
Jinga wewe.
Then Apostle, sijui kama ulisikia karibu kiwanja yetu ya ndege iende.
Ah, nyinyi mnang'ang'ana kiwanja ya ndege na hata hamjaenda huko.
Wewe itabidi uchunge venye unaongea, kwani hautaki tutetee mali yetu?
Mnasema kiwanja imeuzwa na hata hamjakanyaga airport.
Jemo, ukikumbuka vizuri nilikuambia usikuwe na tabia ya kutetea mambo inaweza rudisha nchi yetu nyuma.
Wachana na ujinga.
Ebu wewe niambie, airport yetu ikiuzwa, wewe utapata wapi nafasi ndio ufike Amerika?
Nitapitia hapo tu.
Apostle, ni kama haunielewi vizuri. Kiwanja ya ndege ikiuzwa, wewe utapata wapi nafasi ya kutua na ndege?
Nyinyi wajinga kaeni hapo.
Hiyo sasa ndio sababu ingine watu hawakupendi hii mwaka.
Wale hamunipendi kaeni hapo.
Wewe imagine saa hii sisi tukwame hapa, wewe utawahi fika abroad kweli?
Kama hamtaondoka, I swear nitapita na nyinyi.
Uongo Apostle, wewe hauna hiyo courage, kwani unajiona nani?
Unstoppable.
Haki ya Mungu, kama mambo itaendelea hivi, mi naona ni kama wewe unataka kutumaliza walai.
Usilete hiyo mawazo ati utashindwa, ati utakufa nini. Mungu anakaa ndani yako, uwewe na nani?
Good evening guys, na hope mko fiti. Hapo ndio tumefika tamati ya clip ya leo. As usual, tumerudi tena. Tena kesho we will bring another one. So keep it here, subscribe, comment, share, invite your friends, do everything, bring in your request, tutazifulfill in our next video. Thank you very much. The most important thing, remember to turn on the notification bell, because hiyo ndio kitu muhimu sana ya kukunotify kama tume upload a new episode. Kama kawaida, kwa comment section drop your request, tutazifulfill as we move on. Thank you for those who are watching, thank you for those who are coming back, my returning views, my new viewers, everybody. We appreciate your presence. We say thank you. We expect you to come back tomorrow and the other day, or to come back in every video we will upload. We expect you to view, to comment, to like, to share. Thank you very much. Kama kawaida nawatarajia tena kesho, so keep it here. I wish you a nice day. I wish you a prosperous 2025. Let's see each other in the next video. Goodbye. Have a nice day.